Yangu niko tena na mwananchi mwingine ambapo amejaa shauku kibao mpaka azidi kunenepeana tu. Ha, ni Yanga na kunenepisha kiasi hichi.
Yeah. Wananchi tunanenepa, tuna kila sababu. Jukwani kuna baridi sana kule juu. Kwa hiyo tuna kila namna ya kunenepa. Tuna enjoy.
Sasa tu baridi huwa wanakona lakini mnanenepa kweli.
Ya, baridi kali sana. Alafu kushakuwa na baridi kali unahitaji unakula vyakula vizuri ili mwili upate na upepo mzuri na ile baridi ndio mwili unanenepa. Hakuna shabiki wa Yanga sasa hivi ambaye anakonda. Yanga ni timu pekee ambayo haijafungwa duniani. Kwa hiyo lazima uwe una enjoy. Yeah.
Mmeanza vizuri na mpaka tu sasa hivi mmepiga sasa hivi bado iko vizuri. Tunaamini hilo kwa sababu ukiangalia hata mvoanza hakuna mpaka sasa hivi mechi ambayo mmeweza kupoteza. Mechi hii ya leo, je, pia mnaweka nayo?
Ni mechi ambayo tunaitaka. Ni mechi ngumu. Azam ni mpinzani ambaye ana timu mzuri na anatupa challenge kila tunapokutana, ingawa tunatembelea kama kwenye Biblia kwamba wanashindana lakini wanakuwa washindi. Kwa hiyo tunajua ana timu mzuri na sisi tunahitaji alama tatu. Tunazipata vipi alama tatu? Tunahitaji kwenda kupambana. Tunajua tuna majeruhi mchezaji wetu Boka, lakini hiyo sio sababu ya kwamba si kushindwa kuchukua alama tatu hapa. Mechi iliyopita kule Zanzibar wakina Nkane wameziba, leo wapo wakina Jobu watacheza hizo namba za kufidia na tutapata alama. Kwa hiyo nikwambie kwamba tunahitaji alama tatu ili tu maintain ubingwa wetu. Leo tunahitaji tuchukue alama tatu kwa Azam, na hii ni kampeni ya kumaliza mzunguko wa kwanza ili kumwacha mpinzani wa nafasi ya pili alama 6 au 7. Mzunguko wa kwanza unapoisha ukawa umemzidi mpinzani ambaye yuko nafasi ya pili alama 6 au 7, unakuwa unajiwekea kwenye mazingira mazuri ya kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo ndio hivyo, tunahitaji alama tatu, tupambane ili tuweze kushinda.
Tumeenda kushuhudia mmeweza kupumzika tu siku ya jana ili kuweza kupisha mechi hii ya leo. Je, unadhani kwamba hizi system za kupumzika siku fupi fupi haiathiri kweli wachezaji?
Ina asili sababu wachezaji sio maroboti. Kwa asili ina asili, lakini ndio hivyo, unatakiwa ucheze sababu ni lazima. Umepangiwa utacheza hivyo, na kama una wanajeshi basi watapambana. Wanajeshi hawezi kufa kwa sababu ameshindwa kunywa maji mchana wa leo. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba ni mechi ngumu na tumetoka kucheza hivi juzi, hao wenzetu wamepata muda wa kupumzika. Takriban siku 4 hawajacheza mechi yoyote ya. Leo tunaenda kucheza nao sisi ambao tumetoka kucheza juzi. Hiyo so ina maana kwamba ya kwenda kupoteza. Wachezaji watakuwa wamechoka, lakini Yanga ina wanajeshi. Ina wanajeshi, tutaendelea kupambana na mimi naamini inshallah Mungu akipenda. Mechi hii haitakuwa na magoli mengi, lakini alama tatu kwa Yanga zitadondoka. Tutapata magoli mawili moja, basi mchezo utakuwa umeisha. Haina magoli mengi, lakini alama tatu tutaondoka nazo hapa. Hapa ni uwanja wa nyumbani. Azam leo hawa ni wenyeji tu hapa, Azam Complex ni jina lao, lakini sisi ndio tupo nyumbani hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha waje kwa wingi, waje kuchukua vidonge vya Panadol wameze. Maumivu watakayoyapata hapa ni kama walioyapata wenzao Singida, walioyapata Simbilisi na wengine pia.
Tukisalia hapo kwa Singida, mlikuwa mking'ang'ania nafasi ya kwanza. Je, mtaweza kumchomoa? Lakini hatimaye mmeweza kumchomoa. Hivyo nadhani kwamba ubora wa klabu ya Yanga ndio umeweza kusababisha ile kuchomoka kule juu, ama kutokana na kwamba madhaifu ambayo ya Singida alikuwa akicheza pale imeweza kuyamudu vizuri?
Ya, na ndio maana amekufa. Na ubora wa klabu ya Yanga, na ndio maana Singida amekufa. Singida ni timu ambayo ilikuwa haijapoteza. Yaani katika timu bora ukizitaja NBC mpaka sasa hivi, ukimtoa Young Africans alikuwa anafuata Singida. Ni ndio timu ambayo ilikuwa haijapoteza. Walishashinda michezo yao yote na walipata sare moja tu. Na kocha wao alithibitisha hilo, akasema Yanga kama Ken Gold. Tukamwambia tutakutana Sheikh Amani, sio mbali. Siku zilipofika mwenyewe alikiri kwamba Yanga ni timu mzuri. Kwa hiyo ni Singida walitupa changamoto, lakini kutokana sisi tuna timu mzuri tukachukua alama tatu, na ndo kama leo tunavyokuja kuchukua alama tatu tena. Yeyote atakayesema kwamba yeye Yanga hamna kitu chochote aige timu yake mbele. Sisi tunawakaribisha shehe, hata Barcelona walete timu yao mbele. Yeyote atakayesema kwamba Yanga si kitu chochote alete timu yake, sababu huyu ambaye atakayesema kwamba Yanga si kitu chochote kama ni anatokea Tanzania, naamini kuwa alishapoteza. Labda wapinzani ambao tujakutana nao ndio watakuwa waongee hivyo, lakini waliopasuka hawastahili kabisa kuongea hivyo. Anayesema kwamba Yanga si lolote akae mbele. Singida walibisha hivyo, wamepasuka, wamekaa kimya. Na kama kuna mwingine anakuja atapasuka akae kimya. Kwa hiyo Yanga ni timu bora kwa sasa hivi. Yeah.
Yanaongeleka kwamba Yanga mara nyingi huwa mnabeba kwenye mechi zenu. Je, mchezo wa jana mtani umeweza kushuhudia?
Tunabebwa, kubebwa sana, tunabebwa huko jana kwa hoja sikia Omar Mdoe imekuwaje? Watu wamepata goli dakika zimeshaisha tayari. Kwa hiyo si hatubebwi na tunabebwa tena. Wewe uangalie hizo mechi jana huko Tanganyika vipi hujaona?
Wao ndio huwa wanasema hivyo, lakini sasa ndio nimekuuliza vizuri. Mechi ya jana umeishuhudia?
Vipi tuwaulize, nimeshuhudia na mwamuzi yule ndio aliochezesha mechi ya Dodoma Jiji pale Dodoma Jamhuri. Yule ndio aliotoa penalty na jana alifunika penalty.
Umakini wa Lazimeni ndio aliyomkatalia Omari Mdoe penalty isiwekwe pale. Kwa hiyo na Mdoe huyo huyo ndio alienda kutoa goli dakika za nyongeza. Dakika za nyongeza hazina fidia shehe. Unapoongeza dakika 6 haifidii tena kuelekea dakika nyingine. Kwa hiyo man of the match ni Omari Mdoe. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Yanga Afrika eti tunabebwa, afya ya Tanganyika hujayaona? Yaliyotokea Dodoma kule na huyo Omari Mdoe hujayaona? Kwa hiyo huyu anayesema kwamba Yanga anabebwa, anatakiwa ajiangalie mwenyewe ndio ikosoe Yanga Afrika. Angalie mambo yaliyotokea Dodoma, angalie mambo yaliyotokea Tanganyika. Alafu mwishoni aje na jibu la kusema Yanga inabebwa. Yanga tuna quality. Una mtu kama Pacome, una Chama. Unasemaje mtu anabebwa? Utafungwa tu hata kama ungeweka ukuta vipi, tutatoboa hata kwa nyundo ili uweze kufungwa. Tuna timu nzuri, tuna quality share ya kuchukua alama 3. Hasa kwa hizi timu za nyumbani sisi tutachukua alama zote. Kwa hiyo anayesema kwamba Yanga tunabebwa, alete timu yake naye tuangalie tutabebwa. Yeah.
Kwa unavyoona mwenendo wa ligi unavyoenda, maana tumeona kama vile hali ya hewa imeweza kubadilika kwa sasa hivi. Maana tushazoea tunaona Yanga, tunamuona Azam, tunakuja kumuona Simba na huenda ikawa Coast ama mwingineo, lakini sasa hivi naona kama Singida naye kaja juu. Kwa unavyoona mwenyewe, nne bora msimu ujao ama msimu ligi hii, unaiona timu gani hizo katika nne?
Nafasi ya kwanza nampa Yanga Afrika. Yanga Afrika pale alipokuwepo kutoka tena inakuwa ngumu. Yaani pale alipokuwepo zimebakia mechi za kukamilisha ratiba tu ya kwamba ligi kuu Tanzania bara imeisha. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nampa Yanga Afrika, nampa nafasi ya pili Singida, nafasi ya tatu nampa Azam FC, ya nne anamaliza Simba. Simba mwakani eh?
Lakini ya pili kashachukua Simba tayari. Lakini ya pili kashachukua Simba tayari.
Yupo tu pale ameshikilia. Ameshikilia kwa muda tu pale, wenyewe wanakuja watakaa. Mimi naamini leo Wagosi sijui wanacheza kitu kama hicho na Singida. Singida atarudi kwenye nafasi yake na kila mtu atarudi kwenye nafasi yake. Simba atarudi pale alipoishi na Singida atarudi pale sehemu yake nafasi ya pili. Kwa hiyo yeye amewashikilia watu tu. Hiyo msimamo ndio unaokupa, utanitafuta ligi ikiwa naenda mwishoni. Atamaliza pale Yanga Afrika, la nafasi ya pili Singida au Azam. Simba atamaliza nafasi ya nne. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa kumalizia, tunamwona mtani wako leo ambaye anaweza kumkaribisha siku ya leo Azam FC. Kabadilisha kocha na kocha mpya, kocha ambaye anakuambia kwamba anaenda kukomesha utawala wenu wa kumiliki kule kileleni. Kwako wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili swala?
Kocha wa kawaida tu, zitaamua dakika 90 afu ndo utakuja kunitafuta, utaniambia huyu kocha wa namna gani. Kocha washakufa makocha kibao. Hii Yanga sisi tushapotezea kazi makocha kibao, tushaumiza makocha kibao. Kuna makocha walikuja hapa tukaambiwa wana CV kibao, kila siku wanapasuka wao. Kwa hiyo na yeye tunamkaribisha na yeye leo achukue dozi kidogo, afu baadaye atakuja kuitafsiri Yanga namna gani. Yanga ni klabu kubwa bwashe. Kwa hiyo nikwambie kwamba huyo kocha aliongea maneno hayo, tukutane ndani ya dakika 90, baadaye utanitafuta.
Shukrani sana.
Hamna taabu.